Ujao nitagombea kiti cha ugavana. Mimi niko pale pale na sirudi nyuma. Hii kura itashindwa kwa mawazo mazuri ya kiongozi. Mimi hautasikia matusi kutoka kwangu. Mimi hautaona nimebeba vijana wa kupiga watu, lakini nitawaeleza ni nini nataka kufanyia watu wetu kwa upande wa matibabu, na ni mingi tunataka tufanye. Ukitoka hospitali ujisikie umeona daktari, umepata madawa. Ni nini nataka kufanya kwa elimu, kuanzia shule zetu za chekechea.
Kama wewe unajua ulileta William Ruto Central, hufai kusema Ruto ni mbaya juu ni candidate wako, wewe ndio ulimleta. Na naongea juu ya Kimani Ichung'wah, naongea juu ya Ndindi Nyoro, naongea juu ya Rigathi Gachagua. Wao ndio walileta Ruto hapa. Hata wakati Uhuru alikataa, wao ndio walisema wamevet na wakajua chama ni UDA na wakajua president ni William Ruto. Kwa hivyo kama kuna wanaume wafai kuwa wakisema Ruto ni mbaya na wenye hawafai kuwa hata na chama na wenye hakuna mtu anafaa kuwafuata ni Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua, kwa sababu wao ndio walileta hii serikali na yule president yuko na ile chama iko. Kwa hivyo watu waache kujifanya.
Ule mtu alianza kuimba one term ya Ruto, alianza kuimba one term Ruto, Ruto akiwa one month in office. Sasa one month in office ulikuwa unataka ajenge nyumba? Siongee ukweli. Kuna mtu, mimi naongea facts, hatudanganyani. Kuna mtu tumeongea hapa akasema Uhuru hapo haifikisha unga 250. Kama kuna wakati tulinunua unga the most expensive was 2022 mwezi wa saba. 250. Kafagara was 280. Gachagua akisema, acha nikwambie. Like for example, Sifuna juzi amekuja kwetu Bungoma. And that's why Ruto every time akikuja kwa TV anawaambia nini? Kazi yangu itakuja kuniuza. Enda kwetu Bungoma. Mimi ni mtu ya Bungoma. Ule Mluya wa hapo wa Bungoma akwambie. Nzoia ulikuwa ukipeleka miwa unakaa 6 months. Mi babangu ako na deni huko karibu ya miaka 2. Ilikuwa Uhuru akikuja Nzoia analeta 100,000 na mwaga pale inapotea. Kwa nini? Alikuwa anachukua political rejects, watu wameanguka kura pale anawapatia wanasimamia Nzoia. What did Ruto do? Alikuja akasema kama sasa serikali inatuletea hasara na kuna kampuni hapa ya miwa ya private it's making profit. Mbona wasitupatie pesa tuwapatie machine na walipe mkulima? Sasa hivi tunaongea Bungoma 7 days. Kama nadanganya Mluya wa Bungoma hapa aseme. 7 days unalipa pesa. Huyo mtu unamwambia one term.
Ruto tutam, tutam ya Ruto, tutam ya Ruto.
Huyo mtu unamwambia one term.
Ruto hawezi enda nyumbani.
Me, I'm confirming on the project. I'm confirming. Kuna juzi juzi nilikuwa naenda Uganda nikabebwa na mzee fulani dereva wa county. Na ndio maana nakwambia watu wa one term they don't have facts. Nikamuuliza mzee, wewe ni one term ama two term? Akasema one term. Kwa nini Ruto hajafanya kitu kama hiyo mzee? Mimi niko sure kama wewe ni one term, mimi niko sure kama wewe ni one term, hujatembea hii Busia yako. Akaniambia wewe kijana mdogo unaniambia nini? Hii Busia mimi mwenyewe ni dereva wa county, nimeenda kila mahali. Nilimuuliza swali moja, nikamuuliza unajua Nyayo Road? Akasema ndo gani? Nikamwambia enda tu hapa Matayo, si barabara inaingia hii. Akaanza kujiuma. Nikamwambia ulienda huko, enda uone ile matrakta inafanya huko. Nyayo Road.
Makofi ya Ruto, makofi ya Ruto.
Hii hapa hii Rironi Mau Summit, hii Rironi Mau Summit. Si walituambia wameleta trailer zitaenda. Ndugu yangu ule mtu anasema hii barabara haijengwi, ni mtu apitange hiyo barabara. Mimi napitange hiyo barabara thrice per week.
Ni Mkamba, Mkamba anasema
Usiku na mchana. Ukipita leo venye iko, next week ukipita iko hivyo. Si ni ukweli? Those are facts. President Mugani ashaijenga barabara inapita kilomita 200. Tuseme tu kweli, barabara moja inapita kilomita 200. Watu wanatuambia Kibaki was the best president, sijakataa. Na hiyo ni ukweli. But mimi naulizanga moja, name for me the biggest project for Kibaki. Atakwambia ni Thika Super Highway. How many kilometer? 32 kilometer. How much did it cost? 45 billion. Sasa nikamuuliza, na huyo Kibaki alimaliza hiyo barabara after muda gani? Miaka 10. Juu alilaunch akienda nyumbani. Nikamuuliza sasa Ruto ako miaka 3. Wacha nikuhesabie mabarabara. Nimekwambia Nyayo Road ya kwanza hapo Matayos. Nimekwambia hapa Rironi, enda hapa Rironi. Enda hapa Limuru, enda hapa Limuru kwenda hivyo peke yake. Hata kwa Munyoro inaendelea.
Hata ya Kalonzo hapa.
Let's be factual.
Ya Kalonzo Sekuru tunamalizia.
Let's be factual. Gachagua ile kitu hapo nayo Enyewe si ati nini, Gachagua ni mtu wako amezoea hii kitu. Kabisa. Hapo amezoea. Ndugu yangu, huwezi hata saa hii utolewa kama hapa MCA. Ukipatiwa seneta inaweza kusumbua. Na ndio maana Malala saa yako wapi? Alikuwa amezoea UMCA, akaona UMCA kwa haya akaingia useneta, akaona hapa anaingia ingia. Sasa yako wapi? Sifuna hamjaanza kumuuliza maswali. Sisi watu wa Bungoma, I'm the real man of Bungoma. He has bitterness with Sifuna if he names the name Sifuna. Because we remember someone by the name Lawrence Sifuna. Those were the MPs that were there when Nzoia was being. Ama tunadanganyana? Kama tunadanganyana mnasema ndugu yangu.
Unasema ukweli, ndugu yangu. Unasema huyu ni Mjaluo, achana na yeye.
Mimi jina langu ni Kevin Sifuna.
Tuambie historia ya baba.
Basi
Wewe ni photocopy.
Unaeleza mzee.
Yaani ndio photocopy.
Baba ya uncle ya Sifuna anaitwa Lawrence Sifuna. He's not the father. Even people they confuse at alikuwa mtoto MP. He's just the uncle. Sifuna hii himself, we are asking the question. Wacha nikuulize swali moja.
Uliza.
Wewe mzee akizaa kijana nje na kijana akuwe mkubwa, akuje kwa boma, ataanza kwa control hivi venye mnapeleka mzee ama nyinyi ndio mnamwambia venye mzee inafaa kae? Sasa Sifuna anaenda aje Kakamega alelewe huko, akae huko, alafu akuje tuambie Wetangula ni mbaya.
Tawe.
Wivu gani? We should be factual.
Wivu, wivu.
We should be factual.
Huyu ni jirani ya Sifuna.
Unajua kuna siasa ina.